Nguvu ya shukrani. Kuna nguvu ya shukrani katika maisha ya Mkristo. Mungu atusaidie sana. Nguvu ya shukrani katika maisha ya Mkristo. Shukrani tulisema ni ile hali ya kutambua kila ambacho Mungu ametenda katikati ya maisha yako, ama ni ile hali ya kutambua mambo ambayo mtu mwingine amekutendea katika maisha yako. Na mara nyingi tunapotendewa na watu mambo ambayo yanagusa mioyo yetu, huwa hatuachi kushukuru, huwa tunashukuru. Na kushukuru, mtu mwingine anaweza kusema asante, mtu mwingine anaweza kusema ubarikiwe. Nafikiri hiyo hali ni hali ya kutambua kila ambacho umetendewa. Mungu atusaidie sana. Tunapoangalia nguvu ya shukrani, pointi ya kwanza, shukrani ni tabia ya watu wa Mungu. Shukrani ni tabia ya mtu wa Mungu. Shukrani ni tabia ya mtu wa Mungu. Tukisoma Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa 5, tutaona hapo Daudi anazungumza nini kwa upande wa shukrani. Na kwa sababu muda wetu ni kama umekuwa mchache, niombe tuendelee tu kwa kasi na kwa kukomboa wakati. Mtu mmoja anaweza kusoma hapo Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Biblia inasema, e nafsi yangu, muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu
Ndio. E nafsi yangu, mhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
E nafsi yangu, mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote,
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote,
aukomboa uhai wako na kaburi,
aukomboa uhai wako na kaburi,
akutia taji ya fadhili na rehema,
akutia taji la fadhili na rehema,
aushibisha mema uzee wako,
aushibisha mema uzee wako,
ujana wako ukarejezwa kama tai.
ujana wako ukarejezwa kama tai.
Amen.
Ukitafakari mistari michache utagundua kuna mambo ambayo Mungu anahitaji tumshukuru kwayo. Na katika kumshukuru Mungu anasema uzee wako ataushibisha mema. Amen. Ataushibisha nini? Mema. Lakini pia ujana ataufanyaje? Ujana wako ukarejezwa kama tai. Biblia inapotoa mfano wa tai, tai ana nguvu. Ni wale ndege wanaoruka juu sana na wanaenda mbali, lakini wakiwa huko juu wakitazama chini ya nchi ya ardhi, wakiona chochote, wakiona nyoka, ana uwezo wa kushuka kutoka juu kwa nguvu na kwa kasi na kwa kishindo na kwa sauti, kama ndege inaunguruma. Kama ulishawahi kuona tukio hilo, unaweza ukawa shahidi. Sasa anasema na ujana anafanyaje? Unarejezwa kama tai. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo katika kumshukuru Mungu kwa mtu aliye na Kristo, kwa mtu aliyemwamini Mungu ni tabia. Na tabia maana yake ni nini? Ni tendo endelevu.
la kila wakati, la kila siku. Mungu atusaidie sana. Leo tupo hapa tunamshukuru Mungu kwa sababu tumevuka mwaka na tumeanza mwaka mpya. Kwa hiyo tabia hii isiishie leo, maana ya tabia isiishie leo. Maana yake tabia ya shukrani inaendelea. Na katika kumshukuru Mungu, kwa mujibu wa maneno ya Mungu hapa, Mungu ataendelea kututendea mema kwa sababu tunatambua mambo ambayo Mungu ametenda katikati ya maisha yetu kila wakati. Na kila wakati Mungu anatutendea. Mungu atusaidie sana. Kukosa shukrani kunatokana na kusahau fadhili za Mungu. Kukosa shukrani kunatokana na kusahau fadhili za Mungu. Hebu tusome Zaburi 107 hiyo mstari wa kwanza na hadi wa pili. Mtu ambaye anasahau kumshukuru Mungu, huyu mtu anasahau fadhili za Mungu. Anasahau jinsi gani Mungu anashughulika na maisha yake kila siku.
Nasema Zaburi 107 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Ndio. Hadi wa pili.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana,
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana,
wale waliokombolewa na mkono wa mtesi.
waliokombolewa na mkono wa mtesi. Mungu asifiwe. Na waseme mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Kwa hiyo Mungu ni mwema katikati ya maisha yetu. Hajawahi kumkosea mwanadamu aliyemuumba, na hana mpango wa kumkosea. Mungu hana mpango wa kumkosea, lakini ana mpango wa kuendelea kukufadhili, kukuhudumia kila wakati, ama kukutendea kila wakati. Ndio mpango wa Mungu ulivyo. Maana anasema ninawawazia mawazo yaliyo mema. Kama anakuwazia mawazo yaliyo mema kila siku, huyu hawezi kukosea. Amen. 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 Lakini mwanadamu anaweza kumkosea Mungu. Hata kama unaweza kuwa na nia nzuri ya kufanya vizuri mbele za Mungu, lakini mwisho wa siku unashangaa umemkosea tena Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa neema na rehema zake, kwa sababu ametuita katika ufalme wake na ametufanya kuwa watoto wake. Amen. Kwa hiyo fadhili zake zinaendelea, anatusamehe, anaachilia maovu yetu, yeye anaendelea kututendea mema. Waliookolewa wana wajibu wa kushukuru Mungu kila wakati. Waliokombolewa wanawajibika ama wana wajibu wa kumshukuru Mungu kila wakati. Tusome Isaya 12 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Isaya sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 5.
Nasema
Ndio.
Isaya 12:4 na 5.
Ndio.
Na katika siku hiyo mtasema,
Na katika siku hiyo mtasema,
mshukuruni Bwana,
mshukuruni Bwana, litieni jina lake,
liitieni jina lake, tangazeni matendo yake kati ya mataifa,
tangazeni matendo yake kati ya mataifa,
tajeni jina lake kuwa limetukuka.
litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Mwimbieni Bwana,
Mwimbieni Bwana
kuwa ametenda makuu.
kwa kuwa ametenda makuu,
Na yajulikane haya katika dunia yote. Amen.
na yajulikane haya katika dunia yote. Amen.
Amen.
Amen. Tunapomsifu Mungu, tunapomshangilia Mungu na tunapotangaza fadhili zake na matendo yake makuu katikati yetu na katikati ya watu wengine, Mungu anasikia vizuri, anasikia anatambulikana na watu wake. Na anaposikia vizuri, maana yake hawezi kukomea tu kusikia vizuri. Lazima makusudi yake, lazima mapenzi yake katika maisha yetu anayatenda, anatutendea. Unafahamu, kama Mungu angetupa neema ya kutufunulia mambo ambayo anayatenda katika ulimwengu wa roho, jinsi anavyotulinda, jinsi anavyotupigania, wakati mwingine hata hatukuomba, lakini yeye anaagiza malaika wanashughulika na maisha yetu. Ni ajabu sana. Ni ajabu nini? Kuna mtu mmoja alionjeshwa. Mungu asifiwe. Mtumishi wa nani jamani? Mtumishi wa Eliya. Eliya yuko mahala fulani ndani, adui waliokuwa wanamtafuta wakawa wamezingira eneo lile. Mtumishi wake alipotoka akasema, Bwana wangu tumeisha. Mungu atusaidie sana. Mungu akamsaidia Eliya akamwambia, walioko upande wetu sio wa mchezo. Yakafunua macho yule mtumishi wa Mungu. Yule mtumishi wa Eliya alipoona akasema hakuna shida. Mungu atusaidie sana. Na kilichofuatia, wale maadui walipewa chakula wakala. Walipomaliza kula wakafunguliwa macho, wako wapi? Wakasema aisee, huyu jamaa kumbe angekuwa ameshatumaliza, kama ametupa na chakula na tuko mikononi mwake, kuna nini tena? Hamna ujanja. Kwa hiyo Mungu anavyotulinda, kama angetufunulia, kama angekuonyesha, kama angesema afungue uone, mimi nikwambie hivi, imani ingeongezeka, ungetembea kifua mbele zaidi ya sasa unavyotembea kifua mbele. Mungu atusaidie sana. Na usingetangaza kumwacha Yesu, na tuzembe uzembe twingine tungeondoka, kasema kumbe hapa ndipo mahali pa kung'ang'ania. Waliokolewa wana wajibu wa kumshukuru Mungu. Shukrani ni ushuhuda wa wokovu. Tunashuhudia wokovu wetu ambao Bwana ametutendea na jinsi ambavyo anaendelea kututendea kila wakati katikati ya maisha yetu, katikati ya safari ya miaka kwa miaka, siku kwa siku, hadi pale atakaporudi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunawajibika kumshukuru Mungu, na hiyo itengeneze ama uifanye iwe tabia yako. Unalala unashukuru Mungu, ukiamka shukuru Mungu, ukiingia kazini shukuru Mungu, nafunga ofisi yako shukuru Mungu, naanza safari shukuru Mungu. Yaani wala Mungu hachoki, ni wewe tu. Ni wewe tu unaweza ukachoka, lakini Mungu hachoki kutusikiliza na kutusikia tunapomshukuru. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwapo hapa leo, tuko hapa kwa sababu ya Mungu peke yake, kwamba Mungu ameendelea kutufadhili katika maisha yetu, kwamba Mungu ameendelea kututendea katika maisha yetu.
Ndio maana tuko hapa, na kama tuko hapa maana yake tunatambua ni jinsi gani Mungu anaendelea kushughulika na maisha yetu na jinsi gani ataendelea kushughulika na maisha yetu. Mungu atusaidie sana, maana yeye habadiliki jana, leo na hata milele. Ni yeye yule yule, ahadi zake ni zile zile na haziwezi kubadilika. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shukrani si kwa sababu mazingira ni mazuri, bali kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Na kama nakumbuka, kwa wale ambao tulijifunza habari za kupanga mipango katika maisha yetu, ni vyema kupata mpango ambao unatoka kwa Mungu. Mungu yeye ndo anajua ramani ya maisha yetu ya mbele ya usoni. Sisi tunajua ramani ya maisha yetu kutoka tulikotoka hadi hapa tulipo sasa hivi, lakini baada ya hapa ni fumbo, sio dogo. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu yeye anajua mwendelezo unaoendelea, tunaishi na mipango tunapanga hata ya miaka 10. Mungu atusaidie sana. Lakini mwisho wa siku unajua kumbe Mungu alikuwa na 1, 2, 3. Hata kama mawazo yako yanaweza kupishana na yeye, maana anasema mawazo yake na mawazo yetu bado sio rahisi kukutana. Lakini tukimshirikisha na tukitaka kujua, yeye anaweza kutupatia ni mambo gani ambayo tunahitaji kuwajibika nayo na kuyapanga kwa ajili ya maisha ya kwetu, lakini pia na kuyapanga kwa ajili ya huduma na utumishi mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Ni vyema pia tukizingatia kwamba tunapoanza mwaka kuna watu huwa wanaweka ahadi nyingi mbele za Mungu. Kwa hiyo ni vyema kuzingatia na kuwa na kumbukumbu. Mwaka leo ni mpya, tunaanza safari ya maisha ya kutumikia Mungu. Kuna mambo yawezekana umesikia moyoni na kumwambia Mungu, Mungu ukinisaidia mwaka huu nitafanya 1, 2, 3. Mungu atusaidie sana. Usiyasahau, yaweke vizuri kwenye kumbukumbu, na kama inawezekana yaandike, na unapoendelea endelea kumwambia Mungu na kumdai Mungu na kumtaka Mungu, na uone utimilifu wake kama Bwana ameyatenda ama hajayatenda pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa yale ambayo ametenda na yale ambayo hatujaona yakitendeka. Kwa hiyo shukrani zetu zimebeba maeneo mawili, kwenye yale mema ambayo yametendeka, lakini pia kwenye yale ambayo pia yamegusa mioyo yetu, yameumiza yamkini, yameleta taharuki katika nafsi na moyo. Hayo nayo Bwana tunahitaji kumshukuru kwa hayo. Mungu atusaidie sana, maana Biblia inasema kumshukuru Mungu ndio mapenzi, ndio mapenzi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako ambalo unaweza ukasema kwa hili Mungu simshukuru kwa kweli. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni kushukuru, liwe jema liwe baya machoni kwako na kwenye akili na ufahamu, lakini ni jambo ambalo limeruhusiwa na Mungu. Kwa hiyo ni vyema kumshukuru Mungu ili ufungue ukurasa mwingine wa Mungu kuendelea kukubarikia na kukutendea na kutimiza mapenzi yake na makusudi yake katika maisha yako. Mungu atubariki. Amen. Naomba tusimame.